Bwana asifiwe na kusalimu kwa jina la Yesu. Ulishawahi kujiuliza kwa nini Sauli ambaye ni Paulo, Bwana alichoona ya kuwa adhabu sahihi ya kumpa ni kumpatia upofu ndani ya siku 3? Na ulishawahi kujiuliza pia kwa nini Zakaria yeye alipewa adhabu ya kuwa bubu ndani ya miezi 6? Kwa nini Sauli awe kipofu na kwa nini Zakaria awe bubu? Je, Sauli hiyo adhabu aliopewa, kwa nini asingepewa adhabu nyingine? Na kwa nini Zakaria hakupewa adhabu nyingine? Unaweza kuwa unajiuliza kwa nini zile adhabu ziliwastahili wao. Sababu ni kitu kimoja kilichokuwa kinaelezewa mahali pale. Unaweza ukafikiri kwamba ni adhabu walipewa ili iwe adhabu tu, bali ni kitu kilichokuwa kinaendelea katika ulimwengu wa roho. Sauli ambaye ni Paulo, Bwana Yesu alimpa ububu, alimpa upofu ndani ya siku 3. Lengo kuu ni kitu kimoja, Bwana Yesu alikuwa anataka kutufundisha kwetu sisi. Sauli alipotembelewa na Bwana Yesu siku ya kwanza, aliona mwanga, nuru ikampiga ikamulika, naye akaanguka chini. Akasikia sauti, naye akauliza, wewe ni nani? Ukisoma Matendo 9 kuanzia mstari wa kwanza, Sauli akauliza, wewe nani? Bwana Yesu akajitambulisha, akamwambia, ni wewe Sauli unayeniudhi mimi. Lakini kumbuka, Sauli amemuudhi Bwana, akampatia adhabu ya kuwa kipofu. Zakaria alikuwa ni mtu ambaye haamini, hakusadiki yale maneno, akawa bubu. Ngoja nikwambie siri iliyopo. Ukisoma kitabu hicho cha Matendo 9 mstari wa tusome mstari wa 8. Sauli akainuka katika nchi, na macho yake yalipofumbuka hakuona kitu. Sauli akainuka katika nchi, macho yake yalipofumbuka hakuona kitu. Maanake ni kwamba Sauli alimwona Bwana kupitia macho rohoni. Alipomwona akamsikia akiongea na wakajibishana. Lakini Sauli aliposimama, alipojaribu kufumbua macho, hakuweza kuona kwa macho ya nyama. Unajua Bwana anataka kueleza kitu kimoja. Sauli, kumbuka ya kuwa ni wale Mafarisayo na Masadukayo ambao walikuwa wao wanawahukumu sana, ama kuwadhihaki na kuwakataa watu ambao wanamtumikia Yesu Kristo kwa sababu za namna ya kibinadamu, na ndio maana walikuwa wanatumia macho yao kuwahukumu. Wanatazama, wanaona uovu na kuwahukumu. Lakini Sauli alipokutana na Bwana, kitu cha kwanza alichomfundisha ni kwamba Sauli, usitumie macho yako ya mwilini kutazama. Ndio maana umejaribu kutumia macho yako mwilini kutazama hawa watu na ukafikia hatua ya kuanza kuwaua. Akaambiwa usitumie. Ndio maana Sauli alipomaliza kuona ile nuru ya Bwana, alipotoka akawa kipofu. Maana yake ni kwamba tumia macho ya rohoni kutazama, sio macho ya mwilini. Maana yake ni kwamba macho yako ya mwilini yasione, ila ona kwa macho ya rohoni, kwa kile kinachoendelea. Maana unawaua wanafunzi wa Yesu wakati wamebeba kilicho chema, Lakini umetumia macho ya mwilini, ndio maana unawahukumu. Hivyo endapo ukitumia macho ya rohoni, hautaona kilicho kibaya juu yao, bali utaona kilicho chema. Yesu alikuwa anamaanisha, ukisoma kitabu cha Yohana alipoambiwa wale Mafarisayo, Yohana 9, Yohana 9:40, baadhi ya Mafarisayo waliokuwepo pamoja naye wakasikia hayo, akawaambia, je, sisi nasi tu vipofu? Yesu akawaambia, kama mngelikuwa vipofu msingekuwa na dhambi, lakini sasa mwasema twaona, basi dhambi yenu inakaa. Maanake ni kwamba Yesu alijaribu kueleza kwamba wao Mafarisayo walikuwa wanatumia macho ya mwilini, wakitazama wanaona uovu wa wanadamu, hawatambui ya kwamba wanatumia macho ambayo yanawaletea upofu. Lakini wangetumia macho rohoni, wala wasingeona yaliyo mabaya mbele za Kristo. Wanajaribu kujaji vitu, wanajaribu kuhukumu sana, lakini hawatambui kwamba wao ni vipofu. Ndio maana akasema mngelikuwa mnaona, lakini kwa kuwa mwasema ninyi mwaona, mngekuwa vipofu, lakini kwa kuwa mwasema ninyi mwaona, dhambi imeweka. Maanake wanajifanya kwamba wanajua sana, ni wajuaji, kumbe ndio dhambi wanavyotenda. Lakini wasingekuwa wajuaji, maanake ni watu ambao wanaotazama kwa mtazamo wa kiroho, wala wasingetenda ile dhambi. Ndio maana Paulo akaambiwa kwamba wewe usitumie macho ya mwilini kuhukumu ama kujaji kitu, unahitaji macho ya rohoni. Macho ya rohoni yanaweza kukuelekeza kipi kilicho sahihi na kipi ambacho sicho sahihi. Ndicho alichoelekezwa Sauli na Bwana Yesu. Manake unahitaji macho ya rohoni kutazama hali yoyote kwenye maisha yako. Manake kuna hali ambayo ukitumia macho yako mwilini unaweza ukakosa muujiza wako, lakini ukitumia macho rohoni kutazama, unaweza kumbe kuna muujiza katikati ya ile hali. Na kuna wengi wameruka majira kwa sababu ya kutumia macho yao mwilini, hawakuangalia nyuma ya ile hali kuna nini. Narudi kwa Zakaria. Kwa nini Zakaria alipewa ububu? Zakaria ububu ulimpata kwa sababu ya kutokusadiki. Neno linasema kwenye kitabu cha Yohana cha Luka 1 mstari wa 18, Zakaria akamwambia malaika, nitajuaje neno hilo? Maana mimi ni mzee na mke wangu ni mkongwe na wa siku nyingi. Malaika akamjibu akamwambia, mimi ni Gabriel nisimamaye mbele za Mungu, nami nimetumwa niseme nawe na kukupasha habari hii njema. Na tazama, utakuwa bubu usiweze kusema mpaka siku ile yatakapotukia haya, kwa sababu ukusadiki maneno yangu, nayo yatatimizwa kwa wakati wake. Maanake ni kwamba Zakaria alipewa ububu kwa sababu yeye hakuamini. Hakuamini lile neno lililotoka kwa Bwana ya kwamba kwa majira haya kuna kitu hiki kitatokea. Ndio maana hakuamini. Neno limetamkwa, hakulipokea kama lilivyo. Mwana wa Mungu, andiko linasema hivi, mtu hatoishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno linalotoka katika kinywa cha Mungu. Maanake ni kwamba mwanadamu hawezi kuishi kwa mkate ila neno. Maanake neno inapaswa ulipokee na kuliamini ndani yako. Maanake kuna neno ambalo linatamkwa na wajumbe wa Mungu, maybe nabii ama malaika wa Bwana akatumwa kwako. Maanake lile neno usipolitamka ukalikataa, maanake unafanyika bubu. Tanielewa namaanisha nini? Neno limetoka kwa Mungu, kwa maana kasema roho yako inakula neno, si ndio? Mtu hatoishi kwa Kwa mkate bali kwa neno. Lile neno la majira yako limekuja, alafu wewe ukalikataa, si ndio? Maanake ni kwamba unapolikataa lile neno ni ngumu kuja kutimia ndani yako, kwa sababu ni ngumu kuja kutimia maishani mwako, kwa sababu umelikataa na hujaliamini. Ndio maana hata kama ukijaribu kuomba sasa, wakati limetamkwa lile neno kalikataa, ukija kujaribu kuomba kwamba lile neno lilotamkwa muda ule liwe la kwako, inakuwa ngumu ndani yako. Yaani unakuwa na ugumu ndani yako kulitamka ama kuliomba lile neno, kwa sababu tayari umeshatiwa bubu ndani yako katika roho. Yaani huwezi kupokea kitu ambacho hukiamini. Manake hapa Zakaria alipigwa bubu, manake inside of him, ndani yake in the spirit, kwamba wewe hiki kitu kwa kumekataa utakuwa hivi. Tulikuwa tunafundishwa kwamba unapopokea neno la nabii ama neno linalotoka kwa Mungu, usipolikubali ndani yako na kulipokea na kuliamini, unafanyika bubu in the spirit. Maanake unapofanyika bubu ndani yako, ni ngumu hata wewe kutoka wakati huo kwenda kuomba kwamba Baba, lile neno lilotamka kwa wakati huo, japokuwa sikuliamini nalitaka sasa hivi, ni ngumu kwa kutimia kwa wakati huo, kwa sababu umeshafanywa bubu kwa kutokuamini kwako. Maanake inapaswa neno linapotamkwa kwamba majira haya utapata hiki, kwa sababu limetoka kwa Bwana, inapaswa uliamini, lakini ukilikataa unafanyika bubu. Majira mengi ya watu yamepita kwa sababu ya kutokuamini kile ambacho kimetoka kwa Mungu. Nabii katamka kwamba ndani ya mwaka huu utapata gari, lakini ukawa na mashaka ndani yako kwamba napataje, ama ukasema huamini kabisa kile alichokitamka. Hakika nabii aliona katika roho, lakini wewe kwa kuwa umekataa na una mashaka na kile kitu, ni ngumu kwako kukipata kwa sababu hujakiamini ama hukuamini lile neno. Na pia kinachotokea ni kwamba unafanyika bubu in the spirit, yaani huwezi tena kuomba kile kitu kwa sababu likikataa wakati unatamkiwa. Mwana wa Mungu, inapaswa usitumie machoko ya mwilini. Inapaswa usitumie fahamu wako kupokea kitu. Use your spirit. Tumia roho yako kupokea chochote kile ambacho kinaachiliwa. Tumia macho yako kuona majira yako. Tumia kinywa chako kupokea kitu ambacho kinatoka kwa Mungu ili kikae ndani ya roho yako. Manake hata baraka zinaachiliwa katika ulimwengu wa roho, inapaswa uzipokee katika roho ili zije katika mwili. Usipoamini kinachotamkwa, manake hata kilichoko rohoni, kilichoko katika ulimwengu wa roho bado hukiamini, kwa sababu hiki ambacho kiko nje hukiamini, basi cha rohoni ndo hukiamini zaidi. Mwana wa Mungu, inapaswa uwe spirit, kwa roho ili uweze kupata vitu vingi. Ujumbe mwingi unaachiliwa katika roho na majira mengi yanaachiliwa katika roho. Hali nyingi zitazame katika roho. Pitia nyakati ngumu, lakini tazame kwa namna nyingine, kwa maana unapotazama kwa namna nyingine, katikati ya majira yako ndipo kulipo na muujiza wako. Nakusalimu kwa jina la Yesu. Shalom. I'm a man of God, Joseph.